Ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 huko kaunti ya Nakuru wamejitokeza kuelezea wasiwasi wao kuhusu ubomozi wa hivi karibuni eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos. Wakimbizi hao wa ndani kwa ndani wamekusanyika na kudai kuwa kuna makundi yaliyo ndani ya Wizara ya Ardhi yanayohusika na mikataba ghushi inayosababisha kubomolewa kwa mali za watu.
Kwa nini huyu registrar na huyu surveyor na huyu director wa land adjudication na yule ofisa mwingine, hakuna yule ambaye tumewahi kusikia amepelekwa kotini? Kwa mfano, katika uchunguzi ule umefanywa saa hizi, wale directors wa Aimi Kenya Association wamepelekwa kotini, lakini yule mtu aliyetoa title ambaye ni fake ama alitoa title zile ambazo zinasemekana ni original zimetoka wapi? Hakuna mtu anatusaidia hizi title ziondolewe kabisa katika stakabadhi za serikali. Hapa hapa Nakuru kwetu hapa kwa DCI, cases ambazo ziko na double allocation ziko, na hii shida yote iko kwa Ministry ya Land. Tukaahidiwa kuwa ati kuna digitalization itafanywa ambapo itatoa hiyo shida yote ya titles na ile mambo ya nini illegal land allocation. Saa hizi tunaona shida imezidi kabisa.
Mambo ambayo yamekuwa ni mzigo kwa serikali ambayo iliyopita, na pesa za allocation ya resettlement zilikuwa zimetolewa, mashamba yako serikali ilinunua mashamba. Sasa kile ambacho kimekuwa kikizuia hatuelewi ni nini, lakini tukiangalia tunaona ni administration. Sasa tunakuomba rais wetu Mheshimiwa Daktari Samoei Ruto na deputy wako Rigathi Gachagua, tuliweza kuwachagua ndiposa muweze kutusaidia na ndiposa changamoto hii iweze kuondoka. Hii shida imekuwa mpaka na wale watu ambao waliweza kupigania vita za uhuru wa nchi hii,